Mheshimiwa Baba Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro na msimamizi wa kituo cha hija cha Mtakatifu Mzee, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya UWAKA Jimbo pamoja na viongozi wakubwa wetu wa kamati tendaji za halmashauri ya walei Jimbo. Tunayo furaha leo kuwa na Baba Faustine Kamugisha kutuongozea semina yetu leo, na ametoka mbali aje kutupa kitu ambacho kitatuimarisha sisi wanaume wa Katoliki wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe Baba atupe yale ambayo amejitayarisha nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu baba.
Wapendwa baba zangu, kaka zangu, tumsifu Yesu Kristo. Jubileo 2025, mahujaji katika matumaini, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ee Mwenyezi Mungu, kila kilicho chema kinatoka kwako. Tunakushukuru kwa zawadi ya Mtakatifu Yosefu, baba mlishi wa Yesu, msimamizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, msimamizi wa UWAKA, mlinzi wa Bikira Maria na msimamizi wa Kanisa Katoliki. Tunasema asante. Tunapokuja hapa, tunakuja katika shule ya Mtakatifu Yosefu. Tunaomba utusaidie kuelewa ubaba ni nini na wajibu na majukumu ya baba ni yapi na namna ya kuyatekeleza vema. Tunaomba Mtume Roho Mtakatifu atuangazie, awe katika akili zetu na kupokea kwetu, awe katika akili zetu na kuwaza kwetu, awe katika kusikiliza kwetu na kuelewa kwetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa huruma, Mtakatifu Yosefu mwenye haki, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wazo letu ni inuka, inuka, inuka. Naomba tuseme inuka. Mtakatifu Yosefu aliambiwa inuka ukampeleke mtoto na mamaye huko Misri. Sasa kuna mambo ya kujifunza kwa Mtakatifu Yosefu. Kanisa Katoliki linawapa watakatifu heshima ambayo inaitwa duria. Naomba tuseme duria. Lakini heshima kwa Mtakatifu Yosefu inatangulia ya watakatifu wote isipokuwa Bikira Maria. Hiyo heshima inaitwa protoduria. Naomba tuseme protoduria. Proto ni ya kwanza, duria ni heshima. Na heshima kwa Bikira Maria inazidi ya Yosefu na watakatifu wote na malaika, inaitwa hyperduria. Naomba tuseme hyperduria. Jina Yosefu maana yake niongezee, niongezee. Lecho Katika Agano la Kale hakupata watoto, na alipopata mtoto akamuita Yosefu, maana yake Mungu aniongezee. Kwa hiyo Yosefu maana yake Mungu atuongezee. Na leo naomba wanaume Mungu awazidishie, Mungu awaongezee, ndiyo sala yangu. Na kweli Yosefu Agano Jipya Mungu alimuongezea. Ni baba mlishi wa Yesu, alifanywa mlinzi wa Bikira Maria na Yesu, ni msimamizi wa kanisa Katoliki. Kama aliweza kulinda hazina, Yesu ni hazina, Bikira Maria ni hazina, ni mlinzi wa hazina za kanisa Katoliki. Ni msimamizi wa wauzaji na wanunuzi wa nyumba. Kama una biashara ya kuuza na kununua nyumba, upele umepata mkunaji. Mtakatifu Yosefu ni msimamizi. Lakini ni msimamizi wa wakimbizi, ni msimamizi wa kifo chema, ni msimamizi wa kupigana dhidi ya ukomunisti, ni msimamizi wa China, Mexico, Korea, Canada, Belgium, Peru, Vietnam na msimamizi wa jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu alimuongezea. Mungu alimuongezea. Alikuwa na ndoto, Mungu akaiboresha. Na kwa kawaida Mungu anaboresha ndoto zetu. Cha muhimu ni kuwa na ndoto. Kuna miti mitatu ilikuwa inajadiliana. Mti mmoja ukasema, mimi nikikua wanitengeneze mtumbwi wa kusafirisha wafalme. Ile ukasema, mimi nikikua watengeneze kitanda kikubwa hata mfalme aweze kulala pale. Mwingine akasema, mimi nataka niwe mrefu sana, wakate wanionyeshe watu mbingu ilipo. Miti yote haikupata ilichokiomba, lakini ilipata kilicho bora zaidi. Mti ulioomba watengeneze mtumbwi wa kusafirisha wafalme, wakatengeneza mtumbwi ambao Yesu aliuazima kwa Petro kuhubiria. Mti mwingine ambao uliomba utengenezwe kitanda, ukakata ukiwa mdogo, wakatengeneza chombo ambacho cha kulishia mifugo, ndipo mtoto Yesu alilazwa. Mti mwingine ambao uliomba uwe mrefu sana waweze kutengeneza kuonyesha watu mbingu ilipo, wakaukata wakatengeneza msalaba ambao unatuonyesha namna ya kwenda mbinguni. Hakuna Jumapili ya Pasaka bila Ijumaa Kuu. Kwa hiyo ndoto ikaboreshwa. Cha msingi ni kuwa na ndoto. Huyu Yosefu alikuwa ni mwotaji, alikuwa ni mtu wa ndoto. Na malaika alimwambia Yosefu mwana wa Daudi, usiogope kumpokea Maria kuwa mke wako, maana mimba yake ameipata kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno usiogope limerudiwa mara 365 katika Biblia. Naomba mwambie jirani yako usiogope. Mwambie tena usiogope. Kuna mtoto kijana alienda kuvua samaki, wakasema uogopi maji? Mjomba wako alikufa maji, mdogo wako alikufa maji, uogopi maji? Akasema kwa nini niogope? Mbona watu wanafia vitandani lakini hatujaacha kulala. Kwa hiyo the greatest risk is not to risk. Lazima kuvinjari. Sasa kuna mambo kadhaa napenda niyaongee juu ya Mtakatifu Yosefu. La kwanza, uwepo. Naomba tuseme uwepo. Tunasoma Luka sura ya 2 mstari wa 27, wazazi wake walimleta hekaluni ili kumfanyia kama desturi ya sheria. Luka sura ya 2 mstari wa 27. Uwepo. Asiyekuwepo, asiyekuwepo na laka alipo. Tunamwona Mtakatifu Yosefu ni baba wa familia, lakini yupo hekaluni. Yesu anapelekwa hekaluni, Yosefu yupo Yerusalemu. Kule Olini Yosefu yupo. Wanakimbilia Misri, Yosefu Yupo. Wanatoka Misri wanarudi Nazareti, Yosefu yupo. Uwepo, uwepo. Kuna aina tatu za kuwepo: kuwepo kwa ajili ya Mungu, kuwepo kwa ajili yako na kuwepo kwa ajili ya wengine. Kuwepo, aina tatu za kuwepo. Sasa Yosefu anatufundisha kama wakina baba kuwepo. Naomba wakina baba ambao mmehudhuria semina hii, naomba mjipigie makofi makubwa. Katika dunia ya leo yenye kelele na mawasiliano ya kidijitali, mara nyingi tunashawishika kufikiri kuwa upendo huonyeshwa kwa zawadi kubwa na maneno matamu matamu, lakini uzoefu wa maisha unatufundisha vinginevyo. Mtakatifu Yosefu anatufundisha kuwa uwepo wenye maana wa kimya na moyo na wa karibu ni zawadi kubwa, ni zawadi kubwa. Kuna mtoto alimuuliza baba yake, hivi baba, kila siku unalipwa shilingi ngapi? Baba akasema, una maana gani? Akasema, ukichukua mshahara wako ukaugawanya kila siku unalipwa shilingi ngapi? Baba akasema, nalipwa shilingi 2000 kila siku. Akasema kweli? Akasema naomba 2000. Baba akasema za nini? Akasema wewe naomba 2000. Alipompatia mtoto, mtoto akasema, baba, nataka nikulipe leo, kesho tukae pamoja tuongee. Alitaka uwepo wa baba. Ingawa unahitaji muda wa kuwa wewe peke yako. Kuna baba mmoja aliingia jikoni akamkuta mke wake anakaanga yai, akasema he, ligeuze, geuza, geuza, weka vitunguu, weka chumvi. Mwanamke akasema nipe space, nipe space, nipe space. Inabidi na mke wako umpe space, ingawa tunasema bumper to bumper, lakini anahitaji space. Na wewe kama wewe unahitaji space, yaani uwepo kwa ajili yako ni muhimu sana. Kwa hiyo naomba tuongelee kidogo uwepo, asiyekuwepo na lake alipo. Kwanza, uwepo kimkakati. Mwambie jirani yako uwepo kimkakati. Tunaona uwepo wa Yosefu ni wa kimkakati. Wakamkuta Mariamu na Yosefu na yule mtoto mchanga amelala olini. Luka sura ya 2 mstari wa 16. Wakati Bikira Maria anajifungua mtoto, Yosefu yupo. Ingawa kwenye tamaduni nyingine za kabila mbalimbali waga wataki mwanaume awepo wakati mwanamke anajifungua. Wahaya wana desturi kwamba mwanamke akiwa anajifungua mwanaume aende ashike mgomba wa ndizi kali au shikilie mpaka mwanamke amalize kujifungua. Kumbe ukichunguza zaidi, hamna uchawi, hamna nini, hamna ushirikina. Walitaka mwanaume asiwepo kushuhudia, kwa sababu wanasema yale maumivu mwanamke anaweza akamtemea mate mwanaume, yaani anavyokuwa anaumia anaweza kusema wewe ndio umesababisha. Sasa wanataka asiwepo. Kwa hiyo wanasema nenda shikilia mgomba ili aweze kuzaa bila shida, lakini namna ya kumwengua. Lakini Yosefu yupo, Yosefu yupo, ni alikuwepo kimkakati kumlinda, maana kwenye nyumba ya wageni walikosa nafasi. Yule meneja wa nyumba ya wageni akumpatia nafasi Yosefu, na Yosefu akamsihi sana, akamwambia mke wangu ni mjamzito, anaweza akazaa saa yoyote. Meneja akasema mimi sihusiki na ujauzito, mimi hapa hakuna nafasi. Na Yosefu akasema na mimi sihusiki, lakini tunahitaji apate mahali salama. Kwa hiyo akawepo kimkakati kulinda, kulinda na kwa upendo. Alimlinda Maria katika safari ya ujauzito hadi Bethlehemu. Alitafuta mahali pa kujifungulia.
Alikuwepo Yesu alipozaliwa. Kwa ufupi, alikuwepo kama baba, kama rafiki na kama mlinzi. Kwa hiyo mwanaume uwepo kimkakati kama baba, kama rafiki na kama mlinzi. Uwepo kimkakati kama rafiki wa watoto. Mwanaume ana sifa ya kunyamaza. Huenda watoto wakaambiwa madhaifu ya baba yao, lakini baba hasemi madhaifu ya mama kwa watoto. Kwa hiyo nakuomba baba uwepo kimkakati, uwepo kirafiki kwa watoto, uwepo kiurafiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu nguvu inahama. Naomba mwambie jirani yako nguvu inahama. Mwambie tena nguvu inahama. Baba akiwa kijana anatuliza mambo, pengine anafoka, na mama anasema ngoja baba yenu aje. Sasa watoto wakifikia wa umri wa kuoa na kuolewa, wanayempatia habari akiwa wa kwanza ni mama. Msichana anasema mama, naelekea kupata mchumba, anamwambia mama. Mvulana anamwambia mama, mama, nimeona msichana picha yake ni hii. Baba zangu, nguvu inahama. Mwambie jirani yako nguvu inahama. Hapo nguvu inaanza kuhama polepole, mtanisame. Nguvu inahama. Hilo naomba mlitambue wakina baba. Nguvu inahama. Naomba hilo mliandike kwa herufi kubwa. Nguvu inahama. Nguvu inahama. Inafika wakati labda baba anapata stroke au nini, mama ndiye anashika usukani, hata kwa vitu ambavyo alikuwa hajaelekezwa vizuri. Lakini wazazi wakizeeka, nguvu inahamia kwa watoto, ndio wanatuma kupitia M-Pesa, kupitia nini. Kwa hiyo naomba uwepo kimkakati kwa watoto, uwepo kimkakati kama mlinzi, kama rafiki, uwepo kimkakati ili nguvu ikihama, hawa na wenyewe wakubebe au wakubebe. Sisi Bukoba tuna methali inasema, orumika rukura ruonkabana, sungura akizeeka anawanyonya watoto, na wewe ukizeeka unawanyonya watoto. Kwa hiyo uwepo kimkakati, uwepo kimkakati kama rafiki, kama baba, kama mlinzi, kwa sababu nguvu inahama. Na jambo ambalo unaweza ukawafanyia watoto ni kumpenda mama yao, full stop. Jambo ambalo unaweza kuwafanyia watoto ni kumpenda mama yao, kwa sababu mama ana muda wa kuwanongonezea watoto. Ukitoa karo unaweza ukaipitisha kwa mke wako, lakini watoto wajue kama ndio umeitoa. Kuna mama anaweza akauliza, baba yenu amewapatia shilingi ngapi za matumizi shuleni? 50,000. Ah, huyu sijui yukoje. 50,000 tu sasa itawasaidiaje? Anafungua kwenye ncha ya kanga 10,000. Haya, chukua hizo 10,000 zitawasaidia, toka kwa mama yenu, mmezipata kwa mateso makubwa. Sasa watoto wanakuwa wanafikiri baba ni mbaya, baba hawapendi, kuna mahali anapeleka pesa. Kwa hiyo nakuomba baba yangu, kaka yangu, uwepo kimkakati, uwepo kimkakati, kimkakati, ukijua kwamba nguvu inahama, piga nguvu inahama. Mkumbuke hata ulipotokea muujiza wa Kana, kimsingi Bikira Maria angejadiliana na Yosefu kwamba hawana divai hawa jamaa zetu, lakini Yosefu hakuwepo. Nguvu imehamia kwa Bikira Maria, ndiye anaangalia, anamtaarifu na Yesu. Nguvu inahama.
Wazee wangu, baba zangu, kaka zangu, naomba mtambue hilo, nguvu inahama. Usipo kuwepo kimkakati inakula kwako, nguvu inahama. Kwa hiyo uwepo wa kimkakati. La pili ni uwepo katika malezi ya kiroho. Biblia inasema wazazi wake walimleta hekaluni ili kumfanyia kama desturi ya sheria. Luka sura ya 2 mstari wa 27. Yosefu hakuwepo kama picha tu, alihusika katika malezi ya kiroho ya familia takatifu. Alikuwa mlezi wa kiroho wa Yesu Kristo. Alimpeleka kila mwaka kwenye ibada. Mwenyewe akiwa hayupo hata zawadi upoa, ni methali ya Waafrika. Kwa hiyo uwepo kimalezi. Papa Yohane Paulo wa Pili alipokuja Tanzania, nilikuwa nimemaliza form 6. Baba yangu alihakikisha naenda Mwanza kumuona Papa. Nilikuwa mseminari. Akasema kuna kitu labda atapata huyu mwanangu. Tukaenda, ilikuwa ni shida sana kupata nafasi pa kulala, tulilala kwenye darasa, lakini baba anahakikisha namuona Papa. Unaona hiyo? Baba anahakikisha namuona Papa. Kwa hiyo baba lazima uwepo katika malezi ya kiroho ya mtoto, uwepo. Usikasirike kwamba watoto hawakusikilizi, lakini jua kwamba wanakutazama. Mwambie jirani yako watoto wanakutazama. Mwambie wajukuu wanakutazama. Najua wajukuu bwana. Juzi juzi nimekutana na kijana akasema, babu, ananiambia babu, naomba niuzie mkate. Nikasema kweli umri umeenda. Kamuuliza baba yake ana miaka mingapi? Alipomwambia miaka ya baba yake, baba yake ananizidi. Sasa malezi ya kiroho ni muhimu sana. Watoto wakiona unasali wanakuona, watoto wanakuona. Ukisali wanakuona, usiposali wanakuona. Mtoto alimuuliza mama yake, hivi mama, nifikishe umri wa miaka mingapi niache kusali kama baba? Kwa hiyo malezi ya kiroho wanakutazama. Tunajifunza kusimama kwa kusimama, tunajifunza kutembea kwa kutembea, tunajifunza kukimbia kwa kukimbia, lakini tunajifunza kusali kwa kusali. Kwa hiyo watoto wafundishe kusali, na familia inayo sali pamoja udumu pamoja. Piga garagaza. Familia yenye figisu ambapo mambo mengi yameshindwa, utagundua kwamba kipimo cha kusali pamoja ni zero. Familia inayosali pamoja udumu pamoja, ikishindikana wala sala za usiku. Familia inayosali pamoja udumu pamoja. Familia yenye misukasuko utagundua kwamba hawasali pamoja. Kuna familia moja, baba alikuwa anatoka huko amelewa usiku, hawasali pamoja. Siku moja amekuja amelewa, mwanamke akasema, mimi nimechoka, sifungui mlango, nimechoka kabisa. Baba huyo akasema, nifungulie mlango, kuna ubaridi. Akasema hapana, hatusali pamoja, tupangi pamoja, mimi nimechoka kabisa. Sasa yule baba akasema, usiponifungulia najitupa kwenye dimbwi la maji nife. Ilikuwa ni wakati wa masika, kuna dimbwi la maji. Yule baba akachukua jiwe kubwa kwenye maji. Yule mwanamke akafikiri mume wake amejiua, akajifunga kitenge, akachukua tochi, akafungua mlango. Uko wapi mume wangu? Uko wapi? Uko wapi? Yule mwanaume akaingia ndani, alipoenda huko kwenye nani, akafunga mlango. Akasema, mbona unanichezea namna hii? Akasema, mimi naipata ubaridi, sio mtu anayepata ubaridi. Akasema, mimi nitapiga mayowe, nitapiga nduru, majirani waje waone unavyonitesa. Akasema, piga mayowe yako, piga nduru, majirani wakija, wewe utawaambia mwanamke saa 10 za usiku unatoka wapi huko nje?
Uwepo kwa ajili ya wanafamilia, kusali pamoja ni jambo muhimu sana. Jambo muhimu, kusali pamoja ni jambo muhimu, kuwepo kwa ajili ya familia. Jambo la tatu, uwepo katika kila hatua. Uwepo katika kila hatua. Uwepo katika kila hatua. Karibu na jicho si mbali na moyo, ni methali ya Kiafrika. Yosefu hakuwa mbali na macho ya Maria wala Yesu. Ukaribu wake ulionyesha upendo wa kweli. Kutokuwepo ni kama kutosikia. Kimya cha Mtakatifu Yosefu kilisikika kwa nguvu kuliko kelele za dunia. Ukaribu hujenga moyo, umbali huvunja moyo. Alijenga familia kila hatua. Yesu anapelekwa hekaluni, Yosefu yupo. Kila hatua ya mtoto Yosefu yupo. Wakina baba, tunaomba hatua za watoto muwepo. Ni mkakati wa kiurafiki, hatua zao muwepo. Kiweza graduation uwepo, ubatizo uwepo, kipa imara uwepo. Ni kuwepo kila hatua inamsaidia mtoto. Ule uwepo ni jambo muhimu sana. Lakini ningeomba nisisitize na kuwepo kwa ajili ya Mungu na kuwepo kwa ajili ya mambo ya kanisa. Kuwepo kwa ajili ya Mungu na kuwepo kwa ajili ya mambo ya kanisa. Unaweza kukuta jumuiya ndogo ndogo, kama mwenyekiti ni baba na katibu labda ni baba, kikuta katibu na mwenyekiti wapo, basi wababa wengine hawaonekani kwenye jumuiya ndogo ndogo. Hicho ndicho changamoto kubwa. Lakini mimi nawashukuru nyinyi wakina baba jinsi mlivyokuja hapa na kwenye jumuiya mnakuwepo, naomba mjipigie makofi. Kuna padri mmoja aliamua kumwendea baba mmoja ambaye alikuwa hahudhurii kwenye jumuiya, akakuta anaota moto, kuna mkaa. Na padri akasema ni siku nyingi sijaota moto. Wakati wanaota moto, akachukua kaa la moto akaliweka pembeni, wakaendelea kuzungumza. Basi lile kaa la moto likapoa. Akamuuliza huyu baba akasema, unalicheki kaa letu la moto limepoa? Akasema ndio. Akasema kwa nini? Akasema Father, unaniuliza maswali yenye majibu waziwazi. Si umelitoa kwenye makaa yenye moto ukaliweka pembeni, ndio maana limepoa. Baadaye padri akalirudisha kwenye makaa mengine. Baada ya muda likapata moto. Akamuuliza, mbona kaa letu limepata moto sasa? Akasema si umelichanganya kwenye makaa mengine? Akasema ha, wewe unapojitenga moto wa imani unapungua. Usipoenda kwenye jumuiya moto wa imani unapungua. Usipohudhuria misa moto wa imani unapungua. Nakumbuka na bibi mmoja ambaye alikuwa anasahau, wajukuu wakamtania kusema, bibi, siwache kwenda kanisani. Sema kwa nini? Si unasahau sahau. Sema Jumapili padri alihubiri nini? Bibi akasema nimesahau. Akamwambia huyo mtoto akasema, sasa chukua hili tenga nenda nichotee maji. Sema sasa bibi umezeeka, tenga linachota maji? Sema ndiyo, peleka tenga. Mtoto alipochota maji akamwagika. Akachota mara ya pili akamwagika. Mara ya tatu akamwagika, akarudi. Aliporudi akamwambia bibi, nimekwambia maji yamemwagika, tenga alichoti maji. Bibi akasema ndio yamemwagika, lakini dhamiri imekuwa sana tenga limekuwa safi. Na mimi hata nikienda kanisani nikasahau, dhamiri yangu inakuwa safi, nakuwa safi. Kwenda kanisani ni tiba, maana nyimbo ni tiba, muziki wa kanisani ni tiba, na kuwepo na watu wengi ni tiba. Ndio maana hata mtu akifiwa watu wakoja wengi ni faraja, ni tiba. Na kuna mambo mengine wanaume wanayapata wasemi, lakini kuna tiba tunapata tunapoenda kanisani. Ule mziki mtakatifu ni tiba, kule kuwepo kanisani ni tiba. Ndio tiba sio lazima iwe chloroquine, Kwa vitu vingine. Kuna matatizo ya kisaikolojia, kuna crisis. Haya maisha yana mambo yake, kuna mitihani ya maisha, lakini tunapata tiba. Naomba mwambie jirani yako uwepo, mwambie tena uwepo. Kuna daktari mmoja mtoto wake alienda kumwona akiwa na shughuli na mafaili na nini na masimu yamejaa pale na madokezo. Mtoto akasema, baba nimekuja. Baba akajua, akakatoa hela akakapatia, akasema nenda nenda nunua andazi. Kakakaa, akafungua kwenye ndoo akatoa peremende akakapatia. Katoto akasema, baba sitaki pesa, sitaki peremende. Mimi nakutaka wewe. Nakutaka wewe. Kuwepo ni jambo muhimu. Kwa hiyo nawaomba sana sana sana, ili dhana ya kuwepo katika mikutano, kuwepo katika semina ni jambo muhimu sana. Kwanza lenyewe ni ukarimu kwa wakubwa wako, ni ukarimu kwa wakubwa wako. Mimi nikiona kanisa limejaa waga na maasika kuhubiri, yaani hapo nakuwa kama nimepagawa kidogo kwa sababu ya uwepo wa wingi wa watu. Na palikuwepo na padri mmoja alikuwa anapenda wingi wa watu na alikuwa anahubiri. Sasa unapanga na padri msaidizi kwamba wewe utahubiri, mimi nitaongoza misa. Sasa akiona watu wamekuwa wengi sana, anamwambia padri msaidizi, asema samahani, naona umekuwa wengi, ngoja niwapatie neno. Kwa hiyo uwepo ni ukarimu kwa kiongozi wako. Askofu anaitisha mkutano, mnakuwepo wengi, ni ukarimu kwake, anajisikia vizuri. Ndo inaitwa obedience.